Vile marafiki yangu. Mnaona kubaita yangu hapa, unajua kama muko bashamuka. Vous êtes des responsables.
Ndio.
Haiko vile.
Ndio.
Na inatuma mimi nabaita hapa njoo hii. Unajua kama mzee anataka kufa.
Mtu asiingie kule, mfungile mlango.
Hakuna mwataingie iko viloke. Unaona kwanza wewe mwenyewe unaishi hapa. Wewe ndio uko responsible saa hapa hivi mwabusanze yangu mie kwanza.
Ndi?
Unajua kama unajua siri za mingi hapa.
Mimi najua kama vya aligonjwa antuka aligonjwa.
Hata kama nilikuwa nafika hapa sita kukuta. Nikikuya mimi nakutana kumuleka kabona kutumaka kama nini.
Aki bali ntuma dawa.
Sikiliza sasa. Wewe sa responsible mushamuka mwenyoko hapa. Sentinelle wetu wa kupale depwi.
Mimi ndio zamu hapa.
Mimi nakwambia hivi. Ujikaze yako yote, fanya mwae nini possible yako yote.
Mwae ponibule.
Yako yote ifanyike. Unaona sasa hivi anakufa. Hutakuwa tena zamu. Mimi sindarizi. Tusimende fise ne.
Wanjo fise nene.
Hata kama ule mama anaishi hapa sinajua hakunizarau. Ini pepa memizo mondi. Saraka. Sasa ya kufanya hii. Sai nyana kufa na toka mapombozi.
Ye mzee.
Akikufia hapa. Kwa kwanza kuniambia.
Niko kwanza kukwambia. Simina kwa kana numero yako.
Ukure numero yako.
Nitakwambia.
Na ukikuwa sulupe.
Nitakwenda siliva ye.
Unarukia kwa zile dokima za parcel. Unazitia. Tunaona ile kule chini.
Kule.
Unaifunga unaiweka.
Ile ndio mimi naiweka kwenye na kwako.
Naona siliva ye kwenye kwa na chama contact ya magari. Nakufanya patrol.
Telefoni patrol rafiki yangu.
Kabuma mzima utatembelea gari to. Utakuwa ndageuze vilaje kwa kidogo kwa kwe ikwe sako mimi.
Usijali rafiki yangu.
Jifuka mama.
Choko.
Antuka hapo. Mimi nasikia vitu vyenyewe kuna
Niko na mawazo kwa viliwe.
Oh, ndio nakuelewa lakini rafiki yangu. Ile vile tu niseme kizi wakati anaganuka. Akiganuka ukikamata ile mahali yote. Weka hiyo mzuri.
Ndasi ndaweka me.
Weka mzuri.
Ahikulu balira impingu masala goni.
Usikule.
Yeye alisema kama atakula, ulimsikia mbaya bwana Chongo. Alisema kama ile mali ataikamata inakuwa yake. Si ni yake tu.
Atakuwa responsible.
Atakuwa responsible, atakuwa chef. Ndio alikuwa anasema.
Kwanza kwa kwa na
Chongo, sikiliza. Unaona mwa ile mabora yote. Ndeze kufanya tena kwa jera wale maparsele mashamba.
Kisha mimi ndakuwa nani? Akikwa jera mimi ndakuwa nani?
Wewe uko mkope, wewe uko mkope.
Mimi ndio niko mkope.
Na ndakupa pwazo. Sunuka jana gonjwa. Ifuni kupe pwazo mumalize, aishe. Ananisumbua.
Ninakupa pwazo.
Alisha komala, hakufi.
Haiko nakufa mbio.
Hakufi mbio.
Nitamaliza mie niteke kaki.
Uwa. Yenga uchafu.
Nitaua rafiki yangu.
Sema.
Unza mwene uko ni mshauri, iko mshauri tu mubaya.
Muono naye.
Unisikia kizu nasema kizu Sikia.
Unataka mfano adui? Unajua utanigombola kwa kazi.
Tuko nenda parita parita.
Tereza tusikie.
Aho, nilikuwa nisema hivi. Ile kope kwa mwenye mzuri. Na mzuri sana. Nimelikiliza nyoli sema kizi utampatia plazo. Purike baba wangu akufe, ulizi mali. Esike vile ndio kizi mtu anafanyaga ya hapo.
Hawajui siku tofauti ya mapwazo. Ndeza kupa pwazo ya kukufanya uishi. Niko engineer wa mapwazo.
Baba yiti.
Na ulisoma mingi.
Nilisoma Jabeli wiwi Jabeli.
Si mnaona mnaikala, niliita kaka yenu Sifu kama mpaka saa hii hayafika. Hakwake na telefoni kama anakwaka nayo, nilishikia na décrocher, nikamwambia niko namtafuta mpaka saa hii. Elize.
Abe papa.
Nje amuonge yake na ndugu yenu.
Papa, mie kuongea hata na ule nanzata nishinda kabisa. Shamchukia mbaya sana.
Zungu. We njo najua na mwakani tunaishi hapa. Ndugu yako aumsemesake?
Ndio.
Niliita Edi ku telefone, akasema wakati tutakuwa mkikao, tunamuita naongee.
Ndio.
Sasa nilipenda leo niwaongeleshe kitu.
Halo. Nilikuwa naenda kwa baba, nenda kuya.
Tena na leo.
Unakuwa hivi na hii mapombe zako lakini.
Ile kope yule bwana wa. Nakupenda zaka. Kwani kunyorosha. Oh, hebu shamuka.
Hivi ndio na sogea kule di.
Nini na wewe ma? Unakuwa hivi.
Kali kali kali.
Ni pole.
Shangale na wewe.
Oh, unatembeza bwana.
Eske vile nyewe walikuitia hapa?
Mkosa adabu.
Ni kusema wakati unasomoka kule unaona kote, lakini haangalie maana ya
Huyu ndo? Ngoi tumalize. Ndakuigelesha fika. Ndikui. Sawa. Tuendelee.
Nasema hivi, wakati unakuya ukuona gisi nateseka, lakini unaona njo koti.
Hii koti nakupendezaka.
Akili yake yote iko kukoti.
Uliuzaka faranga ya shere bwana.
Hakuna problem.
Inapendeza sana.
Bo, niliwaita leo kama niliwaita ni juu ya hali ya maisha naishi. Nilishakuwa mgonjwa sana.
Na nilishaona. Unagonjwa unazeeka. Mtu akigonjwa ni kwako mzee sana.
Ndio kabisa. Sasa nilipenda niite mwenzenu Edi. Mambo nitawaongelesha hapa nyie wote mwisikie. Juu hapa akili yangu inakuwa mbali.
Tunataka uzishe shamba.
Sawa, kama ni shamba hiyo vitawezekana ndio tutafanya.
Tumefanya tu.
Tunaweza kumuita tusikilize atasema nini.
Ite tu. Ite tu ai.
Ule ni ndugu yako tutamuita kwa WhatsApp.
Ndio nikalaka wilaya.
Inapita.
Oui, allo papa.
Habari kani Edi?
Mzuri papa.
Mtoto wangu sai tuko mkikao sawa vile nilikwambia yana.
Ndio papa.
Bo, sai tuko mu maongezi, ningependa kama huko na initeka bambi wala mwega ile mnatumikisha.
Mega ndio nisema kunitaka na ulimi.
Unaweza ukatusikiliza kwa maneno yote.
Ndio papa, niko atuka niko kabisa, niko mega mingi. Na wale mega sasa malisa na wewe.
Si amaliza ningali na ulinitumiaka 30 shika.
Ndio tumiaka nani giga na 30 giga ya 2 mois. Ndio papa.
Bo, sasa wakati tuliita mkubwa yako Sifu kama nafika hapa hakuna kitu anansi yaka hako sawa tu makoti. Najiuliza.
Unaanza nichonganisho, unaanza nichong. Mzee yako batakwenda kusingizia bulozi.
Fujo na mapole pole.
Batakwenda kusingizia bulozi.
Bo,
Mbona fa fujo ashalewa tena.
Analewa.
Kunichonganisha mtu na bandugu yake.
Bo, sawa. Ubakie tu huko hewani usikilize.
Ndio papa, we nyinyi mfanye tu rene, mimi nasikia yote. Ndio papa.
Watoto yangu kama nilisema leo niwaite, nilipenda niwaoneshe na mwakani hali yangu ya maisha inakataa. Tulikosa makuta, uliona nilikuwa na milioni 1.5. Myomba yenu Tenganya akakuwa niletea dolari 300.
Ausemake kweli, tunasema kisi tulizipana wewe peke.
Dolari 300. Eti akatutumia dolari 700 yote kaenea tena. Zile faranga zenyewe zilikuwa zinakosa. Oh, kwa sasa nasikia hali inakuwa ingine ingine. Nilipenda mbele nikuwe enda kwenyewe Mungu atanipeleka.
Pumzika nulisha choka.
Sawa, hakuna probleme. Wala nilisha kubagabulia. Mnajua Sifu kama njo mkubwa yenu.
Kichwa ya nyumba kama hauko mwa busanze hapo, ala busanze deshali suri dance.
Pole pole basi.
Auje kwa pole pole.
Sawa.
Mkosa adabu.
Sifu kama njo mkubwa.
Huwezi fanana kakako hapa asemake.
Si papa iko naongea susikie yuko nasema.
Ulisha zirimuka na wewe.
Sasa mzee, so ambi chifuka mawase nyamaza, ambia grand frère yako na je.
Aka kabdegeni njo kana nipandisha maemesio.
Sa unaacha kusema na mimi naacha.
Mbafu. Nona siki?
Bo mzee, Bo mimi nasema hivi.
Baba. Baba.
Wewe ndio ulishaka kwa na paroli. Sema baba tusiki. Shakunda madaraka yangu.
Kugisi grand frère, kugisi grand frère apendi
Kichwa huko.
Ndio
kujiheshimisha. Bo sema tu kidogo waachie pale, wengine utaviongea ingine saa.
Mtu viongelea ku telefoni sino tunabeba na masimu. Mko tupita nyuma mgongo.
Nilikuwa nasema ile shamba ya kule Bwengera tunaipatia Sifu kama.
Nani aibebe?
Bo. Ile Si unaona ile ya kule yuru Yenye nilikuwaka nalima amo maharakwe na mioko.
Mtumalizie hapa vyote.
Ndio papa.
Ni yako ile Edi.
Merci papa.
Kuna kaoneleo kabisa.
Ile ingine ya pale kunani, si unaona nilikuwaka na parcelle pale pembeni ya kwa Gaspari.
Ah, ile ya Bukavu.
Ile nayo niliasha kujina yako.
Ile ya chini ya izde pembeni ya Kabana pajera kwa Gaspar. Ile nile papa.
Iko kujina yako.
Ndio papa.
Sasa ile ingine
Junjo mweko na faranka mbili zili tuendelee.
Si unaona hii inakuwaka hapa pembeni ya kwa Mutombo hapa Mururu.
Mtu mmoja.
Ndio, ah, pale pamoja na Fondation Aigle.
Ni ya Zungu.
Okay papa.
Na hapa kunyumba ya rupango mzima na yasha kwa dada yako Elize.
Ndio papa.
Sasa ile uandike mzuri sana na ile itafika hako bayomba yenu. Kuko wakati ningali ndaongea na muyomba yenu, naye nimwambie kama njo vile mimi nafanya. Wakati nikilamuka siko, kila mtu ajue nilisha kukabura.
Ndio papa.
Sawa mtoto wangu, mie mwili nakatala kabisa, ukisikiaka nilikufa basi.
Uliniita juu nilumishe roho ama uliniita juu gawili vyako?
Alikuita juu agabuli. Make wewe Anagabuli.
Hapa na gabuli.
Munajua nilipatiaka kwanza Sifu kama kule kwenye anaishi.
Ile ni abangu. Haikwaka mu bya burisi.
Nilimupa na ile shamba akamaliza kuiuzisha.
Shamba tatu ye.
Munapana na macho mbili. Unapana nuko naangalia.
Auzitosheka na zile zoshapata. Shamba ya
Wewe mwanamke watakupatia parcelle ya nini? Hutaolewa.
Ile njo mimi nasema bo.
Mulishaloga papa, mnamtia mtupu. Watoto ya nje ya ndoa.
Sasa najua kama Edi ulisha kusikia siku ya kukufa yangu, kama utafikaka huku Ufiki.
Hautakufa tena. Hautakufa tena.
Ndio papa.
Namaliza kikao.
Sawa papa. Merci sana kabisa mzee.
Hautakufa tena, ulishagabula mubaya. Ushagabula mubaya.
Na kijani tunamaliza.
Ndio papa.
Kama kila mtu anaweza kuenda, yenawakia ni kukuwa patia kila mtu karatasi ya kuoneshana kwake. Sawa pale namaliza. Zungu wakie tu vile ushikue inasemaka semaka.
Ndio.
Kwake nawakia vile.
Balishamutia kuchupa komfo. Paka na mtu akataka kula miziki.
Unajua kama huyu ndio wa mwisho hapa.
Kama ndio wa mwisho ndio muneglige.
Unapaswa kumheshimia.
Huyu iko na neno yenye anaweza kusema naye. Na yeye peke wingi na karaka naye.
Ona, tutaonana. Kama mtakuwa na nichadwa ni vya bulozi, Demai wa nyoka.
Usalimie Demai. Bye.
Na hii koti kwanza.
Nini na papa? Watu wako naona hali ya papa shonzo mkusakusa.
Hali ya baba kosa kufe hata nyama moya hivi. Na mtanionaka kukilio yenyu.
Ushakoma.
Alo, na kataja mimi nakoma.
Nipe, nipe, nipe.
Javeli.
Twaveli. Sasa lakini ndugu yangu. Sasa mbona mimi nasikia mzee kuna sema eti eti.
Kale kanyangara kata kwa Canada.
Anakuwaka Canada.
Mshenzo.
Ndio mwenye mimi nasikia kama mzee anaweka mbele sana.
Anamutapaka.
Anamtapaka. Mimi nasikia.
Sasa unaona juu ya kutosha ule Edi asikweni kula burithi. Vya kufe kwanza mbele. Juu ile akose gisi ya kuandika.
Manake tambo kumaliza kwanza huyu.
Asandike festama.
Kata kama lishakaandika, inaomba kuverify.
Tuta verify. Ba verify, tutapita madokima, Tunaangalia, kisha tunavuta vyote.
Tuangalie. Kwa hiyo unajua kwenye bashamuka wanaikala hivi antuka, mimi nakuunga mkono kwa ile neno. Lakini mimi nasikia kama mzee kuna jitapyole sana sana. Eti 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 eti.
Kiwerewere ashakaloga baba ule.
Ashamuloga.
Iko kule mabulaya zake anaona saa nutusi nisome te Bulaya.
Musta, kama wewe ndio chiwelewele, nani mwenye atachambi?
Mungu angetumbaka maradio kama huko kama Sonitech.
Haina programu.
Uliuliza au ulisema?
Uliuliza, ulisema?
Mama aliuliza.
Mbo uliza sasa, uliza sasa.
Niliuliza hivi. Erimbobolya mnasema ule Zedi kama ndo Zedi. Zedi.
Edi.
Zile. Erimbobolya kama ndo zenye balishaka patia bulizi, balishaandika na stama. Huyu. Unasema tena Erimbobolya ule Zedi ndio chiwelewele.
Nikwambie, hakuna mwaluchaka juu arizi dunia. Kama banamupa ndio mwanirizi, anitawale mi mwachifu kama manake natafata baba. Cheza na mtoto wa kwanza, basi cheza na kingine. Kwanza mama yake ni mlozi.
Ha?
Mama yake ndio alifanyaka bulozi.
Sinajua waka shanga.
Chombo ilimuwaka.
Uli shanga yako.
Eh.
Tu nilisikia kwa ile habari. Mzee ananiambia yako.
Ndio. Njoo ilimuwaka.
Hawikala chapa weye.
Kalozi kama Ona, utaanza pinga tu mimi nasema. Tunakutoka.
Kutoka nini?
Tutakuwa tena bundugu na wewe.
Tutakuwa tena weye.
Na ole wako nisikie bana visema. Ole wako. Ramanya. Niko na yo.
Unasikia? Ndio maana mimi kwa ile nyo nasema. Basi huko mchamuka sijui mchamuka gani? Eh? Munekalisha tu washamuka tu hakuna tu tupate wa pombe wala nini? Kwanza ndio mnipe kwa njia mimi.
Pita wende.
Na iko sasa nako njo kanywa mulumu.
Haina programu.
Oh, kamare.
Pita wende.
Kamera.
Pita wende.
Pita wende.
Kamera kule.
Kagaragata mumoya hivi. Na utakufa masikini.
Na kwanza Na utakuwa kachela.
Mafuta.
Masikini Lazaro we.
Lakini anapendaka pombe huyu.
Nani mlozi?
Na naloga.
Juzi nililota bako na nini? Nani pale ndio kalikuwa nilipo.
Na uliona iko
Ukapo we. Ini vyande komsa.